Jinsi ndoa yetu itakavyokuwa.
Yaani nawaza hiyo siku ikifika ya ndoa. Yaani ndafurahi sana sana kwa sababu natamani hata unioe kesho leo uwe mume wangu.
Ah, unanifurahisha sana. Kwa sababu the way maisha niliyoishi, natakiwa niwe na mwanamke mzuri sana kama wewe. Eh? Utasuka nywele za gharama tofauti na hizi hapa.
Ndafurahi sana.
Unajua nikitoka hapa naweza nikaipitia gari yangu, nadhani nitakuta iko tayari. Kuna shopping nitaenda, kwa sababu kwenye ndoa nahitaji uvae shera ambayo itakuwa ni historia.
Kweli wanapenda sana jinsi ninavyowaona wenzangu wanafurahi na waume zao.
Yeah.
Natamani na mimi hiyo siku ifike kwangu.
Kilili bwana, hapa nimemwona mke wako ana bwana ana jamaa hapa naye hapa. Hapa kwenye ibaa ya jirani hapa. Ndio tena shikwa shikwa kweli, yani anacheza cheza kila sehemu mpaka nywele zinashikwa, mpaka nywele ambazo umegharamia wewe mwenyewe. Ndio nashangaa kweli ndugu yangu. Wewe bwana njoo haraka, mimi hapa nitatoka hapa siku ndio mimi Mbeya. Nchini nilikuwa nitoke hapa mimi haraka kwa njoo hapo utakuta kwa hapa mimi sikufichi ndugu yangu. Wewe ndio rafiki yangu bwana. Sawa bwana, wewe wahi haraka. Haya, poa poa. Haya.
Basi tuongozane maana mimi naelekea huko. Tutaachana pale mbele.
Ya, kwa sababu nataka sasa hivi nikafuatilie gari langu, maana nikiangalia muda wenyewe ushaniacha huu. Okay.
Hapa ndo unaenda gereji?
Ya, ibidi niende garage kufuatilia gari langu.
Okay, basi acha nikuage niondoke.
Mimi niko
Mke wangu. Mke wangu. Unanifanyia hivyo mimi? Bro. Ina maana unatembea na mke wangu.
Unamuelewa? Unamjua?
Kakangu.
Sasa kama kaka yako mbona anakuja kutupigia makelele hapa?
Sometimes huwa na upungufu wa akili, kwa msamehe.
Huyu ni mke wangu. Tena huyu mke wangu wa ndoa ameniaga leo anakwenda sokoni. Nashangaa kwani wewe umefika fikaje hapa, mbona ulivaa kanga?
Oh. Ni mke wako wa ndoa, si ndio?
Sasa hujasikia nilichokuambia?
Kuna uthibitisho kwenye ndoa. Nionyeshe kithibitisho ni nini? Kwa sababu nikikuangalia the way mtu kama we mchafu mchafu afu uje kuwa na mtoto mzuri kama wewe, hata alama ya pete ya ndoa hana.
Kisibitisho hiki. Kwa hiyo ina maana wewe sasa umefuata pesa, si ndio hivyo? Ah, umefuata pesa wewe. Sikiliza bwana mkubwa, nakuheshimu sana bwana mkubwa, nakuheshimu mno. Mimi huyu ni mke wangu. Tena mke wangu wa ndoa. Sawa? Wazazi wake, wazazi wangu wanafahamiana. Na mimi nawafahamu wazazi wake na yeye anawafahamu wazazi wangu. Kwa nini uniambie leo mimi ni kaka yako?
Oh, basi.
Hii mjini jamani, mjini hapa jamaa.
Unajua wengine tuongeage kwa maneno.
Eh?
Lomondomoni nyingi sana. Jinsi ulivyo, huwezi kuwa na mwanamke mzuri kama huyo. Sema tu unataka kunichanganya akili. Shuka chini. Poa, nitakutoa ubongo. Shuka chini.
Kaka, samahani, samahani kakangu, samahani. Hatujafikia huko.
Shuka chini, siongee mara mbili. Check. Huyu mmeo huyu.
Nimekuambia kakangu sio mume wangu.
Hata magoti hawezi kukupiga. Haya, potea. Potea. Oh, wewe pumbavu. Hawa vijana wanatokea wapi hawa? Wewe kwa nini hujaniambia kama una mume? Eh? Haya, hebu niambie ukweli. Yule kichani mmeo au ni nani yako? Ni kaka yako kweli?
Acha tu nikwambie ukweli. Ndio ni mume wangu.
Oh my God.
Ila naomba unisamehe kwa kuwa mimi nimekudanganya kutokana na mazingira nyumbani kwetu. Ndio maana nimeamua kufanya hivyo.
Okay, fine. Utanipotezea wakati. Acha kwanza niende nikaangalie gari yangu garage. Baadaye tutawasiliana. Kaendelee na kichaa wako. Lakini nitafute kwenye simu. Sawa?
Hivi mpuzi kwa nini kaja kuniharibia hapa? Ha? Mimi nikishatumia 200,000 yangu hapo kwenye simu, baadaye nikishatumia 500,000, lakini watu wengine bana walikuja kuharibu bahati za watu. Sasa subiri, nikienda kule nyumbani nachokaenda kumfanya. He, atanikoma mimi ni nani?
So huyu bidi nimuonyeshe kazi. Habari za kuja kuvamia vamia wake za watu aonyeshe. Atajua kwamba kuna watu wenye roho mbaya kama mimi. Hey, halo. Hey, James. Uko wapi? Aha. Basi sikia. Kuna oda nataka nikupe sasa hivi. Kuna oda nataka nikupe sasa hivi. Kuna kijana nataka mnikatie kichwa chake afu mniletee. Kuhusu pesa msiwaze, kama mnavyojua madili mengi tushafanya mimi na nyie. Kwa hiyo nahitaji kichwa cha huyo mtu. Nitakutumia picha sasa hivi hapa. Nitakutumia hapo picha, afu huyo mtu sasa naye kutumia picha yake huyo ndo nataka uniletee kichwa chake. Yaani kuanzia muda huu unaozungumza hapa mimi nakutumia picha sasa hivi hapa. Haya sawa. Haya.